Je, ni sawa kwamba unajua bisa ulikuwa na mdada fulani kakupa muda wake, moyo, akili, time, alafu ukaja ukapindua meza, ukafanya maamuzi ambayo sio sahihi, ya kumuumiza, ya kumdhalilisha, ya kumdharau, whether hata ni mwanamke kumfanyia mwanaume vyovyote, alafu ukaamua kuendelea na maisha yako na maisha yako yanaenda vizuri.
Mm, mm. Sure. Mm, mm, mm. Yeah. Mm.
Ni sawa kwa mtu kujua kwamba ipo siku utalipa, au ni kwamba Mungu ukishamuomba imeenda, yani wewe malizana na Mungu fresh, maisha yako yatakuwa sawa, hamna baya litakalotokea?
Ndio maana nikasema tunatofautiana. Mwingine akishaomba kwa Mungu anatamani fulani atambue kwamba Bwana nilikosea, nisamehe.
Unadhani ni kitu ambacho kinawaumiza sana au kinawarudisha watu wa Kristo wengi nyuma? Kwa sababu tunasema tunampenda Mungu, lakini pale ambapo tukikosewa tunabeba ule uchungu na tunashindwa kuachilia.
Mm. Yes.
Unadhani tunakosea sana na maana hatuwezi kusonga mbele kama Wakristo?
Yeah, sheria ya Mungu iko pale. Ili akusamehe inabidi usamehe. Maanake usipofanya hivyo unaenda kinyume na sheria ya Mungu, na Mungu hawapendi watu ambao wanashikilia zile grudge moyoni kwa muda mrefu.
Okay. Okay.
Wanasema jua lisizame, hasira imebaki kwenye moyo wako.
Oh, okay.
So kama mtu amekukosea, forgive. Habari ya kuwa naye karibu au kutokuwa naye karibu itafuata baadaye, ila first of all samehe.
Hivi kusamehe ni nini hasa? Mimi najua kusamehe, yani nisamehe alafu msamaha kamili ni ule nimesamehe nikaachilia nikasahau, au ni ile kwamba mwanangu fresh nimesamehe alafu lakini bado nakumbuka, alafu bado nimeshikilia.
Mm. Yeah. Yes.
Huo utakuwa ni msamaha. Yani nielekeze kidogo, msamaha maana yake nini exactly?
Hapana, wanasema kutubu ni kugeuka.
Kutubu.
Yes, ni kuacha na ni mwanzo mpya.
Okay.
So the same, kusamehe ni kuachilia yule mtu aliyekukosea na kumkaribisha kwa mara nyingine akukosee tena.
Wait a minute.
Yeah.
Subiri, rudia. Kusamehe ni kuachilia.
Achilia na unamwambia I'm ready, unikosee tena.
Hicho ni kitu ambacho Mungu anafanya kila siku na sisi.
Very well. Huwa anasamehe. Yaani upendo wake Mungu ni very different na wanadamu.
Okay.
Yeye anasamehe kweli, na hata unapomkosea tena, mimi na wewe ni mashahidi, tunamkosea kila siku, lakini bado pendo lake linatuita every day.
Nasema mtu mzima akosei. Hiyo ni kwa binadamu. Kwa Mungu anakosea, anakuwa amekosea au ni vipi?
Yeah.
Kwa sababu let's say kama mchungaji, mtu mzima mkubwa, bishop, reverend, whatever, anasimama na labda akaongea kauli ambazo zikaumiza mioyo ya watu, zika damage mioyo yao na status zao na everything basing on that person.
Mm. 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 Sure. Mm.
Alafu wanasema hawezi kuomba msamaha kwa sababu mtu mzima hakosei.
Mm.
Sasa hiyo imekaje kitaalam? Ni kwamba kwa binadamu hatutakiwi kumquestion, lakini kwa Mungu na yeye pia anashikilia hiyo kwamba mtu mzima hakosei, anamsamea automatically.
Mm. Yeah.
Au imekaje? Au kwa Mungu hakuna iko kitu?
Ni respect ambayo tunawapaga watu wazima katika mifumo na ambayo umekulia wewe uko eneo gani. Ila ukweli ni kwamba watu wazima ni binadamu. Mimi ninachojua binadamu yeyote anakosea, awe mzazi, awe mkakuzidi umri, awe pasta wako, awe nani, anakosea.
Yeah. Okay.
Ila sasa shida inakuja wapi kama utahitaji hizo forgiveness, aje ya kufuata kuomba msamaha, nini, vitu kama hivyo. Ushajua amekosea, ila respect tu, haina haja hata ya kumchana sometimes. Muombe tu na Mungu wake wenyewe maliza.
Okay. Watu wanapofanya dhambi kanisani, kuiba, kuzini, kunywa, labda kunywa pombe, kwa wengine ni dhambi, unadhani wanakuwa wanawakosea binadamu au wanamkosea Mungu?
Naam. Kuna ile inasema kwa mfano ukiomba toba, kuna ushawahi kuona kauli inasema kwamba nimekukosea Mungu na wanadamu. Maana unaweza ukamkosea Mungu lakini pia ukakosea na wanadamu vile vile.
Okay.
Yeah, unapokunywa pombe na vitu kama hivyo, kwa imani yangu ni unamkosea Mungu, lakini matokeo ya pombe uliyokunywa inaweza kukufanya ukosee na wanadamu pia.
Okay.
Yes. So.
All right. So that means ni sawa kabisa tunapo wachungaji wanapotenga watu ni sawa, kwa sababu wanakuwa wamelikosea kanisa. Kwa hiyo kanisa lina punish, lakini Mungu anasamehe na kukupa nafasi nyingine, lakini kanisa lina kupunish na kukupa nafasi nyingine baadaye.
Yeah. Mm. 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 Mimi siungani na wanaotenga watu 100%.
Okay.
Kanisa ni hospital, ina kila aina ya watu ambao hawajapona ndani. So wanahitaji neema ya Mungu mara kwa mara. Si ndio maana wameitwa kanisani?
Yeah.
Ndio maana Yesu alisema sikuja kwa ajili ya wenye haki bali kwa ajili ya wenye dhambi. Kwa hiyo kama unawatenga kwa sababu wana dhambi ya kurudia rudia, tafuta namna ya kuongea nao, ila sio kumtenga kuja kanisani.
Okay.
Mruhusu kuja kanisani, bora uniambie unamzuia asiimbe kwaya na vitu vingine, ila ile neno la Mungu make sure.
Asilikose.
Yeah.
Maana wengine wanasema utakuwa unakaa nyuma kanisa kabisa kule.
Yeah.
Yani unatengwa, yani ukae nyuma huko. Hiyo imekaje kwako?
Da, mimi siafiki. Kila kanisa lina utaratibu wake, ila kwa mimi as Godfrey Steven siamini kwenye
Je, ni sawa kwamba unajua bisa ulikuwa na mdada fulani kakupa muda wake, moyo, akili, time, alafu ukaja ukapindua meza, ukafanya maamuzi ambayo sio sahihi, ya kumuumiza, ya kumdhalilisha, ya kumdharau, whether hata ni mwanamke kumfanyia mwanaume vyovyote, alafu ukaamua kuendelea na maisha yako na maisha yako yanaenda vizuri.
Sure. Yeah.
Ni sawa kwa mtu kujua kwamba ipo siku utalipa, au ni kwamba Mungu ukishamuomba imeenda, yani wewe malizana na Mungu fresh, maisha yako yatakuwa sawa, hamna baya litakalotokea?
Ndio maana nikasema tunatofautiana. Mwingine akishaomba kwa Mungu anatamani fulani atambue kwamba bwana nilikosea nisamehe. Ila kwangu mimi ukishamuomba Mungu wako msamaha wala huna hata haja ya kuja kuniambia. Tunakuja kwenye hiyo point nyingine hapo. Ubaya ni kama karma walimwengu wanasema.
Yeah.
Sawa? Kama umetenda ubaya haujajutia, Mungu anawapinga wenye viburi, utakurudia.
Okay.
Yaani hata nisipokuja kuona, sawa, kwamba umelipiziwa baya fulani nini, ila wewe mwenyewe tu unajua hii ni matokeo ya jambo fulani. Hapa nilicheza nimepika.
Ndo hapa imenirudia yani.
Kabisa.
Unaimeza ndani kwa ndani.
Kimya kimya, yeye si mbishi. Unaumia lakini unajua kabisa hii kosa kwa ajili ya fulani.
Shuku.
Oh,